Kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho kinaangalia masuala ya kimichezo ambayo yameripotiwa katika magazeti ya hapa nyumbani takriban kama wiki nzima, na hasa hasa yale ambayo yameripoti takriban taarifa tofauti tofauti. Na kwa kipindi hiki ambapo hakuna burudani ya mpira wa miguu, kwa maana kwamba kukiwa ndo tupo katika mapumziko ya kucheza soka, ni wakati wa usajili na magazeti pia yapo katika masuala ya usajili. Hili tutaliangalia. Upo nami Phillip Cyprian pamoja na Mkeyenge pamoja na Charles Abel pamoja na Mwani Lastek na Kinga Mkono. Karibuni sana katika Kurasa za Mwisho kwa siku ya leo. Jana nilikuwepo pale Mlimani City mimi kushuhudia Mwakinyo akitawazwa kuwa bingwa wa Continental katika ile michezo. Kwa hiyo tulimaliza alfajiri. Kwa pambano, labda kwa watu ambao hawajaweza kulifuatilia ile pambano, ni kwamba Mwakinyo ameweza kushinda kwa point katika mechi ile dhidi ya Bebe Rico ambaye aliweza pia naye kuonyesha mchezo mzuri wa upinzani katika ile mechi ya jana na kupelekea Mwakinyo kupata ubingwa. Kuna kipindi ilifika kama vile Mwakinyo alitaka kupigwa vile, lakini tatu ile akakaa sawa yani.
Raundi ya tatu. Ilikuwa raundi ya tatu. Yeah. Raundi ya tatu pale jamaa aliamka kanani, na kati ya raundi 12 yule jamaa raundi ya tatu aliicheza. Lakini Mwakinyo akaenda tena akaja kubadilika raundi ya 11 ambapo alimshindilia ngumi. Yaani Watanzania wakanyanyuka.
Haya basi, na hii ni sehemu ya pambano hilo ambalo tunaweza tukalishuhudia moja kwa moja katika haya basi, hilo lilikuwa ni sehemu ya pambano hilo. Nilitaka tu kuweza kufahamu namna ambavyo lilivyo pambano. Nafikiri baadaye litakuja tena hiyo pambano tuweze kuliachia lenyewe, tuweze kusikia na nini ambacho katika mahojiano wamezungumzia makocha, kocha wa Bebe Rico pamoja na mwenyewe Mwakinyo. Lakini Mwakinyo katika kukaa akataka kuwepo na kama zile tuzo ambazo zimetolewa za VPL, lakini kuwe na tuzo ya namna hiyo.
Yeah.
Tupate sehemu ya burudani hii.
Kwa sababu hana sababu ya knockout.
Kabisa.
Na guard zake naona Mwakinyo zimekaa vizuri, asitoke katika guard zake kama mnavyosema, na nadhani Watanzania watakubali. Watu wanaangalia kwamba fight aliyoona dhidi ya Tina Mpei ni kitu kingine kabisa. Hassan Mwakinyo anaonyesha nini ambacho anakifanya, lakini anatakiwa awe na umakini wa hali ya juu Na upande ule wa kulia unaonekana kabisa bondia huyu hataki aguswe, kwa sababu tunaweza tukaona yale ya Tony Rashid.
Sana. Mimi kwa upande wangu naona hii anavyocheza Mwakinyo si sahihi, kwa sababu raundi zote Mwakinyo nyingi amescore, ilikuwa na haja raundi ya mwisho kucheza hii open, inaweza katokea bahati mbaya, kwa sababu kashachukua acheze tu kwa kumaliza, kwa sababu bondia kaja kumaliza. Kama kamkosa ya kwanza mpaka 11 hawezi kumpata raundi ya mwisho, sababu akili yake na psychology Kayembe kaja kwa ajili ya kumaliza.
Na kama kawaida yenu mkiendaga ugenini huwa mnasema lazima mpate ushindi kwa kitu kinginecho, na kiushindi ni knockout tu, haiwezekani kitu kingine.
Kabisa, ila kwa huyu bondia kwa sababu ni ana muda kidogo hajacheza fight na Mwakinyo yupo na rekodi nzuri, kwa hiyo anaamini akimaliza naye tu yule mkongo lazima atapanda.
Huyu Mkongo ametoka kucheza pambano miezi miwili, alikuwa na pambano. Kwa hiyo sivyo kama Watanzania walivyokuwa wakijua kwamba aonekane kwenye box work sijui na vitu gani tayari. Na jana alithibitisha kocha wake fight yake haikuingizwa, lakini alikuwa katika pambano, na ndio maana unavyoona uvumilivu ni wa mtu ambaye alikuwa na pambano karibuni.
Fight yake haikuingizwa sio? Okay. Sasa. Ya, sasa.
Hauwezi ukawa na uvumilivu hivi, bila shaka unalijua.
Ana conditioning nzuri sana.
Sasa.
Mtu ambaye ana conditioning nzuri hangekuwepo raundi hii kusema kweli. Combination nyingi nzuri sana za Mwakinyo na nadhani kama Kayembe akipata pengine kona nyingine ama watu ambao wenye experience zaidi watampa zile vitu vinaitwa zile trick of the trade, watamuongezea maarifa zaidi katika ulingo.
Ni bondia mzuri.
Nadhani hapo walipofika na pale walipomfikisha, nadhani ndio mwisho wao.
Kabisa.
Maoni yangu, lakini maoni yangu, maoni yangu, maoni yangu, maoni yangu.
Ni maoni yako na scorecard yako naiona. Bahati mbaya hujaifunika scorecard, nimeiona. Kwa hiyo nimeona nini ambacho kinaendelea. Hujapishana na mimi, hujapishana na Mfaume. Unamwona stability yake anachofanya na yeye pia vile vile sasa hivi.
Yaani huyu bondia ni mzuri, anafanya vitendo vyote vya kuonekana yeye ni mzuri. Anafendi, anapisha, anabobi, anajibu mashambulizi. Kwa hiyo ni bondia mzuri.
Hebu sikiliza nini kinachoimbwa huko ndani. Sikiliza ni nini?
Yuko nyumbani Mwakinyo, kwa hiyo kelele na nderemo, vifijo kama hivi tunavitegemea. Lakini hongera zimwendee Kayembe, kwa kweli amefanya hili likawa ni pambano la kusisimua.
Mvumilivu. Kapokea target nyingi lakini ni mvumilivu.
Na ameamua, ameona kwamba bora imalizike. Naam, imemalizika. Hii inaitwa kipigo cha COVID. Kama corona ilivyoondoka Tanzania, basi corona imeondoka hapa katika uwanja wa Mlimani City. Hassan Mwakinyo ametenda haki kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Nakwambia tena Mfaume, nakwambia Jimmy, hiki ni kipigo cha corona. Kama rais wa Tanzania alivyosema corona imeondoka, basi ndio hii corona imeondoka, na nina uhakika scorecard yangu mimi inanionyesha kabisa huu mkanda wa WBF Super Welter umebaki nyumbani.
Ya kabisa.
Hassan Mwakinyo katenda haki kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Decisions after scoring the points. Judge number 1, Anthony Ruta, scored 116 to 112. Judge Abdallah Neneko scored 119 to 109. Judge Sasque Mtulia scored 119 to 109. And the new WBF champion is Hassan Mwakinyo.
Binafsi kwa mimi nilivyotrainiwa na kocha Hamis Mwakinyo pamoja na kocha Moma, ningecheza mchezo wangu ambao watu wamenizoea nao, ningeweza kushinda knockout, lakini ingekuwa haina ladha. Na last time watu walibeza sana ushindi wangu, ni kwa sababu nilipigana, sikufanya boxing. Lakini leo niliamua kuonyesha boxing kwamba naweza kucheza boxing, lakini naweza kupigana pia. Kwa hiyo hii itakuwa imeonyesha Watanzania wale wapenda michezo kwamba Mwakinyo anaweza kupigana na anaweza kucheza.
I was just very sad about when he arrived round 6. You guys got a strategy to switch off electricity so that Mwakinyo can recover. That I was sorry for that.
Haya basi, hilo ndio pambano la Mwakinyo, kijana kutoka Tanga mwani akiwa amewakilisha Mdigo
Yeah, Mdigo huyu amewakilisha watu wa Tanga, lakini Wadigo huwaga wanajitanua sana.
Wadigo kuna nyota nyota Wadigo, kuna yule wa Mdenmark Mdigo Ni anacheza Denmark kule.
Nani?
Posen.
Naye Mdigo yule.
Posen Mdigo
Wadigo kwa hiyo wanajipambanua pambanua, si haba.
Anajipambanua. Naam, ndio hivyo pambano.
Lakini Philip, kabla hujahama hapo, pambano kwa kweli lilikuwa zuri. Na umeona Mwakinyo tofauti na alivyocheza na Tina Mpai.
Ulibaki mpaka saa 10, mpaka saa 8.
Mimi nilikuwepo kuanzia saa 7 mpaka alfajiri pambano linaisha. Kwa hiyo nimeona mapambano kama matatu kabla ya main fight. Kwa hiyo ni ukiangalia Mtanzania wa kwanza yule Tony kafanya vizuri na Mwakinyo kafanya vizuri. Lakini ukimwangalia Mwakinyo safari hii amecheza tofauti alivyocheza na Tina Mpai. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba angecheza kama alivyocheza na Tina Mpai angempiga hata knockout. Lakini hakutaka. Na hata mwenyewe katika mazungumzo yake alisema, ila kikubwa mimi katika pambano kilichonifurahisha, mwamuzi mwanamke Pendo Njau amelimudu pambano, sio muoga.
Amelimudu.
Nafikiri ni sababu ya alivyokuwa anacheza bondia, alikuwa bondia, amecheza kickboxing.
Naye bondia wa zamani.
Kwa hiyo ndio maana vile vitu naona vilimuondoa uoga, ameweza kumudu lile pambano. Kwa kweli ukimwangalia, yani alikuwa anafanya maamuzi hadi unasikia raha. Yeah. Kwa hiyo ni
Hakuna kuamua ovyo ovyo.
hajababaisha, hajaamua ovyo.
Tunaona position alivyokuwa amekaa.
Yeah.
Yani unajua kuna namna sawa, lakini ameweza kujitahidi kweli.
Kwa kweli pongezi kwake, amefanya vizuri.
Tupongeze sana sana sana.
Yeah.
Kinga, hujaliangalia pambano bila shaka.
Jana sijaangalia.
Ulikuwa usiku sana.
Nilikuwa nishachoka.
Abel, umeliangalia?
Nimeliangalia. Yeah.
Ulikomaa?
Hadi mwisho.
Nini maoni yako?
Unajua kiukweli, yani watu wengi baada ya katika pambano la kwanza lile la Mwakinyo na Tina Mpei yule Mfilipino, Yani watu wengi hawakuridhishwa na ushindi wa Mwakinyo.
Yeah.
Naye mwenyewe alisema
Na hata mwenyewe bahati nzuri amesema, lakini jana mimi sikubahatika kuwepo ukumbini ambako kulikuwa na ile pambano linapigwa yani moja kwa moja, lakini tulikuwa kuna sehemu tumekusanyika baada ya kuangalia kile 8-2 zile ndio ikatuka.
8-2 za Barcelona.
Kwa hiyo yani unajua namna ambavyo Mwakinyo alikuwa anapigana, unaona yani watu kama tulikuwa tunajihisi kama tuko pale pale yani kwenye karibu na ulingo moja kwa moja, kwa sababu watu walikuwa wanashangilia, yani unaona kabisa ni kwamba Watanzania walionyesha kama kulizika na namna ambavyo Mwakinyo alikuwa amepigana na tangu raundi ya kwanza watu wengi walikuwa wanaamini nani Mwakinyo angempiga huyu Tshibangu kwa knockout, kwa sababu alimiliki ulingo na alipiga ngumi nyingi ambazo zinaonekana kabisa kama yule mpinzani wake ana mwelekeo wa kupotea.
Zile mbili ya kwanza na ya pili ile. Unafikiri ngumi za Mwakinyo zina nguvu sana punch?
Hamna ngumi ambazo hazina nguvu bwana Philip.
Au unajua unaweza ukapigwa, umeona ngumi nyingi sana zimeenda kwenye kichwa cha nani, lakini hakutetereka Beberiko.
Sasa mwenyewe Mwakinyo kuna ngumi ambazo pia zilienda kwenye kichwa.
Au inawezekana Beberiko naye kakomaa.
Sasa
Yule jamaa mvumilivu.
Mvumilivu wa ngumi, kuvumilia ngumi ni kasheshe.
yeah, of course.
Nilikuwa naangalia raundi ya 11, ndio maana nilikuwa nakwambia Mwakinyo alimpiga sana kwa sababu Mwakinyo alikuwa anampangua mikono yake, alishachoka. Mikono ilichoka, maana alikuwa anampiga sana humu. Kwa hiyo alikuwa anampangua hivyo afa anampelekea. Yaani unaona kabisa ile ngumi ina nguvu. Kwa hiyo hakuna ngumi isiyokuwa na nguvu, Philip.
Tumeshuhudia pambano zuri kabisa, na pengine kama kina Kinga Mkono na Lastek ambao walilala jana,
Waangalie marudio.
wataangalia marudio hapo baadaye kutoka katika takriban kama saa 9 hivi za pambano hili, yani pamoja na utangulizi ziliweza kudumu hapo jana.
Angalia marudio.
Kwa hiyo saa 1:30 mpaka saa 10 ni takriban kama masaa 9 hivi, saa 9 ambazo pambano hilo lililochezwa. Kwa hiyo linaweza likapatikana hapo baadaye pia katika channel zetu.
Lakini Kidunda alitutendea haki.
Na
Yeah, Kidunda.
Kidunda alitutendea haki mapema tu alimaliza biashara.
Kidunda alitumia
Dakika ya kwanza ile.
dakika ya kwanza
Yaani raundi ya kwanza tu alimaliza biashara.
Na kamstafisha jamaa wa Mbagala.
akasema aliona vitu vingi.
Apigani tena, aliona vitu vingi.
Ameona nyota nyota.
Aliona vitu vingi. Kuna bondia alisema nimeona vitu vingi, anaitwa nani?
Ndio huyo alopigwa na Kidunda.
Na ikaoneka.
Nimeona vitu vingi katika kupigana ile dakika moja.
Kaona nyota.
Ameshuhudia vitu vingi sana kiasi kwamba imempelekea staff.
Kaona nyota.
Na kaoneka siku na zimeenda.
Kaoneka, kaoneka.
Na
Kaonaona nyota nyota, yuko kwenye standard gauge vile anasafiri,
Tony naye amecheza vizuri.
Ya Tony.
labda yuko kwenye meli.
Kwa pambano la Tony nalo ni Mtanzania ambaye amempiga Malawi, ilikuwa pambano zuri kabisa.
Aya.
Raundi ya tatu akampiga jamaa na alikuwa amemfanyia timing. Unaona kabisa jamaa akapotea kabisa.
Akasi. Okay, hiyo ilikuwa ni pambano kwa wale ambao hamkuweza kushuhudia pambano mpaka mwisho, tumeweza kukuonyesha. Natumai hapo baadaye utaweza kushuhudia kwa kirefu. Wewe endelea kufuatilia katika channel yako 106. Litaweza kupangiwa, lazima haiwezi kupita siku bila pambano hili kurudiwa katika nyakati hizi ambapo watu wamepumzika nyumbani na hakuna ligi. Tuje katika magazeti, gazeti la leo la Mwana Sports. Leo bahati nzuri tunaye Charles Abel hapa, atatuambia kwa kinaga ubaga wameweka vikosi vya timu mbili za Simba na Yanga. Nikusomee, kuna Metacha golini, kuna Kibwana Moro, Mnyeto, Yasin Kisinda, Mukoko, Faisal Farid, Bwalya, Yakub. Hiyo ikiwa ni kikosi cha timu ya Yanga. Upande wa Simba kuna Manula, kuna Shabalala, Wawa, Onyango, narudia tena, Kapombe, Fraga, Mkude, Morrison, Chama,
Nixon.
Miquissone pamoja na Boko, hao wakiwa ni katika first 11 ambayo imewekwa hapo. Lakini mara baada ya kocha kuondoka katika klabu ya Yanga, naona kuna kocha ambaye wamemweka kina Charles Abel hapa, Kaze Cedric ambaye nafikiri ni Mburundi, akiwa na uswaiba na kocha Ndayiragije wa timu ya taifa.
Yeah.
Tutazungumzia kuhusiana na makocha wengi wa Burundi kuja hapa nchini kufanya kazi hapo baadaye. Lakini pia katika kikosi cha Simba kocha ni yule yule Sven, ataendelea kuwepo hapo. Swali langu hivyo, akina Kisinda tayari washasajiliwa au tetesi?
Ni
Kisinda, Mukoko, jana niliona picha za Bwalya.
Bwalya.
yeah.
Issue ya Kisinda na Mukoko ni swala la usafiri tu. Ndio, yani logistics za safari kuja Tanzania kusaini ndizo ambazo zimechelewesha, lakini
La, Beberiko kafika, lakini da, Beberiko kafika au sijui kwa nini inashindikana.
sasa yule anatoka Afrika Kusini, yule Tshibangu yule bondia, yule anatoka Afrika Kusini, ni Mkongo ambaye anaishi Afrika Kusini.
Nani?
Aishi DR Congo.
Lakini Kongo hapo tu.
Wapo kwenye lockdown wale jamaa.
Kongo eh? Wakina TP Mazembe.
Bado wako kwenye lockdown.
Okay. Basi, ulikuwa unaelezea hawa.
Kwa hiyo hata uongozi wao wa AS Vita wamesha confirm kwamba wameshamalizana na Yanga juu ya transfer ya wachezaji. Yeah.
Kinga.
Unajua kwenye kutengeneza kikosi cha usajili kuna wachezaji ambao wanakuwa wanatajwa zaidi. Kwa hiyo kama wachezaji wanatajwa zaidi ni vyema viongozi na waandishi tunatumiaga hiyo nafasi kutengeneza lineup zetu kwamba hivi ndivyo itavyokuwa. Labda akicheza huyu tunapanga kete zetu, kwa sababu sisi sasa hivi ndio uwanja wetu wa kujidai, kutengeneza timu tunazotaka sisi na wachezaji tunaona sisi wanafaa kwenye timu fulani. Kwa hiyo Mwariri amecheza na saikolojia sasa hivi ilivyo na kuangalia hali ilivyo kwamba sasa hivi kila mtu anatamani kuona Simba itakuwaje msimu ujao, Morrison anacheza wapi, Yanga itakuwaje msimu ujao, wachezaji wao wapi watacheza wapi, wakina Bwalya kama kweli watakuja, tuombe waje kweli tuone timu bora zikicheza. Kwa hiyo naamini Mwariri amewashika wasomaji wake, timu zote mbili amewapata na ni jambo jema. Na vile vile kuhusu kocha huyo mpya wa Yanga wanamtaja, kwa sababu sasa hivi Yanga haina kocha.
Kaze Cedric.
Yanga haina kocha, Yanga inatafuta kocha na walisema wangemtangaza Jumatatu iliyopita, lakini naona labda atakuwa Jumatatu ijayo. Maana walisema Jumatatu yakatokea mambo ya Morrison, naona ile swali ikabidi waliweke pembeni kwanza. Kwa hiyo naamini labda mpaka Jumatatu ijayo Yanga inabidi itangaze kocha, kwa sababu sasa hivi iko chini ya kocha msaidizi na maandalizi muda mrefu ikifanya chini ya kocha msaidizi, baadaye kocha mkuu akija anakuwa na tabu kutengeneza combination yake, timu yake anataka nani na nani zaidi, mbinu gani anataka kuzitumia. Kwa hiyo nadhani sasa ni wakati sahihi wa Yanga kumtangaza kocha. Mambo ya Morrison yameshakwisha, wa focus kwenye timu yao kuiandaa timu kwa ajili ya msimu unaokuja.
Nasikia Mkwasa yuko ameenda Ruvu Shooting.
Yeah, man. Yupo ameenda Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting nyumbani kwake.
Amerudi eh? Tunaweza kusema amerudi eh?
Kule nyumbani kwake.
Ruvu Shooting. Kwa hiyo Yanga pale ina
Lakini
Philip na nani naye naona yuko Gwambina, mzee wa Kusinya.
Kama
Zaela.
Mkurugenzi.
mkurugenzi wa ufundi.
Ufundi.
Na nani
mimi kicheo kinanipa mashaka sana.
Atoka Tanzania eh?
Yaani mimi
Mayanga agenda Prisons.
Mayanga ameenda Prisons.
Amerudi prison.
Na nani? Na Adolf.
Adolf Prison wameachana naye.
Kwa hiyo karudi da.
Kwa nini mtu
Bado Prison hawajatoa sababu za kueleweka kwa nini wameachana na Adolf. Nadhani uongozi utakuja kutoa majibu kwa sababu ni swali ambalo watu wengi wadau wengi wa mpira wanajiuliza. Ukiangalia performance ya Prisons ilikuwa super
Sio mbaya.
Alivyoikuta
msimu uliopita,
Yeah.
na alivyoikuta timu.
uwezo wa mchezaji alikuta katika hali mbaya na ameweza kuiamsha, lakini ghafla tunaona anaachwa. Lakini hata Mayanga unajua Ruvu Shooting ametengeneza, imekuwa ni moja ya timu zenye ushindani. Unajua ni miongoni mwa timu ambazo zimevuna pointi dhidi ya timu zote kubwa. Wamemfunga watoka sare na Simba, walimfunga Yanga mechi ya kwanza, walimfunga Azam mechi ya marudiano pale Mabatini. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza mabadiliko ya makocha ambayo timu wanazifanya haieleweki ni nini the reason. Na hasa kama timu kama Ruvu Shooting ambayo inaendeshwa kwa mfumo wa kitaasisi inashtusha sana. Unajua ndani ya misimu mitatu wameachana makocha wanne sasa. Wambadilisha. Kwa hiyo si jambo zuri kiukweli.
Ni kweli sio jambo zuri. Tumeweza kumshuhudia akiwika Onyango wa Kenya, na kusema kweli wiki hii naye aligusa katika social media, kwa maana kwamba kiufamous ama kiumaarufu wake, ndevu zake zile amezitengeneza zikawa nyeupe kiasi kwamba anaonekana kama babu, lakini mpaka vyombo vya habari vya Kenya vikaanza kusema asajiliwi kwa sababu kuna hizi tetesi za kwamba jamani babu. Lakini naona hapa vizuri katika gazeti la Mwanasport wakiwa wametoa picha nzuri kweli ya Onyango, beki huyu mpya wa Simba, akiwa ameondoa zile nani mvi mvi zile za kwenye kidevu. Kwa hiyo amependeza. Kwa hiyo lakini hapo bado wanapingana na mambo ya Umri inawezekana, kwa maana kwamba jinsi ambavyo walivyokuwa wakiweza kuzungumzia.
Lakini sasa hapo kwa Onyango, unajua mimi naona kama hawajamtendea haki kumwambia anyoe.
Kumwambia
Kumwambia anyoe kwa sababu ni utambulisho wake. Yaani ule ni
hapa kashevu bwana.
Siasa
Labda alivyoona magazeti ya kwao kule yameandika na mitandao akaona nisije nikakosa hii ajira.
sijakosa kibarua hichi.
Maana kuna mtandao nafikiri last week ulituletea ile kwamba Simba wanahofia kumsajili kutokana na
muonekano.
Au inawezekana Simba kwa sababu tayari wenzao wa Yanga walikuwa tayari wameshaanza kuchombeza chombeza kwamba wanasajili babu na nini. Sasa pengine wakaona njia pekee ni kutoa kumshawishi mchezaji aweze kunyoa ule utambulisho wake ambao umezoeleka. Na unakumbuka kama kwenye AFCON ilikuwa ni utambulisho mmoja ambao ulipata umaarufu sana kwa sababu walikuwa wanasema Kenya wameleta mchezaji babu hivi na nini nini kwenye AFCON.
babu, Grandpa.
Yeah. Lakini Philip, kuna issue ya Mwanaspoti ametoa story ya kocha wa Yanga Kaze Cedric. Yeah, nafikiri Burundi wana excel kwenye issue nzima ya makocha. Kuwatoa makocha wao wanaenda wanapata fursa.
Ukimwangalia KMC kuna mtu pale KMC ambaye pia alikuwa na Lipuli huyo huyo.
Yeah.
Alafu ukiangalia Namungo kuna mtu pale.
Kocha wa timu ya taifa.
Namungo ni Mnyarwanda.
Eh?
Nani?
Namungo Hitimana ni Mnyarwanda.
Hitimana nani?
Hitimana ni Mnyarwanda ya. Kwa sababu hata Kagera wakati anarudi juzi alirudi naye. Pale Lipuli pale ameondoka Mburundi, ameingia tena Mburundi mwingine pale.
Lakini sikaondoka huyo, hajamwacha yule.
Huyu yani baada ya msimu kuisha tu huyu Alilimana Haruna wameshindwana naye ameondoka.
Aha.
Kwa hiyo Lipuli alikuwa Lipuli akaenda KMC ni Mburundi na baadaye wakamreplace kwa Mburundi naye mwingine.
Hivi Abel, wewe sisi tumeshakuwa rika fulani la watu wazima sana, nyie mnafukunywa sana, si ndio? Waandishi wenye rika lenu hilo. Namungo wanataka kumwacha eti nani kocha wao yule?
Si uongozi wa Namungo wenyewe hauna mpango wa kumwacha Hitimana. Na bado wanaendeleza project yao, wanaamini yeye ndio mtu sahihi wa kuendelea nayo, lakini changamoto inakuja ni kwamba mwalimu, unajua anapofanya vizuri au timu inapofanya vizuri, wachezaji hata mkocha nao wanakuwa wanatolewa jicho na timu zingine. Kwa hiyo inavyoonekana Hitimana kuna ofa tayari, kuna timu ambazo za ndani na nje ya nchi ambazo
Maana hata ukiangalia kwenye mahojiano najulishwa kwamba inawezekana pengine katika usajili na utofauti wa usajili wapi ambao wanakwenda huko. Kwa hiyo tunaweza labda tusubiri wiki hii, inawezekana chochote kikatokea katika suala la usajili huo wa kuchukua kocha ama kuchukua wachezaji katika nyakati tofauti tofauti. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na makocha wa Burundi?
Nilikuwa nazungumzia makocha wa Burundi, kwa nini wanatoka wanapata nafasi. Unajua timu nyingi zina demand makocha ambao wana class A. Class A. Sasa ukiangalia kwa Tanzania makocha wa aina hiyo ni wachache sana.
Hatuna wachache.
Na hata wale ambao wanajitahidi kufika huko wanashindwa kutokana na changamoto za lugha, kwa sababu unajua kupata class A hamna mtaala wa Kiswahili. Kwa hiyo unakuta kocha mfano kama Selemani Matola ni kocha ambaye unaona ameshakuwa anahitaji kuwa na hiyo leseni A, lakini anakumbana kumbana na changamoto ndogo ndogo ambazo angekuwa na uwezo huo angeweza kufika kule kama uwezo wa lugha na nini. Kwa hiyo moja ya issues ambazo nilikuwa nawasiliana na msemaji wa Federation ya Rwanda, akawa anasema makocha wa Burundi wana excel, hata makocha wa Rwanda wana excel kwa sababu ya lugha tu, kwa sababu mtaala ule unazungumza unakuwa na lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo wanapoenda kule kwenye mitihani nini inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo at the end of the day hizo qualification wanakuwa nazo na wako tayari ku take risk na kwenda nje. Na hata ukiangalia kwenye ligi ya Rwanda wako makocha wengi sana wanatoka Burundi, na wanapozidi kwenda hivi wako Kongo, wako wapi. Kwa hiyo at the end of the day hii ni changamoto kwa makocha wetu hapa hivi ambao wamestick bado wanaamini kwamba timu za hapa zinatosheleza wakati wanaweza kwenda nje na kupanua fursa za kwao.
Lakini Lastic, kuna kitu hapo kimefichwa. Unajua sio tu kusoma au labda lugha. Lakini pia kuna tatizo moja ambalo makocha wetu linawagharimu. Makocha wetu akishapata ile license tu kwamba mimi nina license A, yeye anaamini kwamba mimi natakiwa nifundishe timu A. Yani timu ya ligi kuu. Tena timu kubwa, yani demand ambazo anazitoa. Unajua kama ukiangalia, tuchukulie mfano kocha wa timu yetu ya taifa.
Etienne alikuja akiwa na CV kubwa kuliko makocha karibia wengi wa ligi kuu Tanzania bara.
Yeah.
Lakini alienda kufundisha Mbao ambayo ndo ilikuwa imetoka kupanda ligi kuu.
Ilikuwa
Ukiangalia mshahara ambao alikuwa anamlipa Etienne ni mshahara ambao alikuwa anazidiwa hata na wachezaji wa hizi timu za Simba na Yanga. Lakini at the end of the day nini kimetokea kwa Etienne? Alichokifanya Mbao kimempa CV KMC. KMC kaenda akapambana, kaenda Azam, Azam national team.
Azam.
Kwa hiyo unaona wenzetu wana utayari wa kufanya kazi katika mazingira magumu kwa kuweka focus kwamba siku moja nitafika sehemu fulani, wanaweka malengo. Lakini kocha Tanzania akikosa timu, labda mimi na A siwezi nikafundisha timu ligi daraja la kwanza, siwezi nikafundisha ligi daraja la pili, anaamua nayo leseni nyumbani, basi ndio inakuwa naishia hapo. Kwa sababu coaching sio license. Ile ni utambulisho tu, lakini ukocha ni ile taaluma ambayo leo ukiangalia mwalimu kama Matola, yani ni kocha ambaye yupo kwenye demand sokoni kuliko hata makocha
Utambulisho. Unaenda kuipeleka kwa watu kule chini.
Kocha kwenye class A.
wenye leseni A, lakini yeye ana A wala B.
Ana
Na
Okay, hiyo ikiwa ni ya upande wa makocha. Unajua makocha sasa hivi pia wanabadilishana, lakini nataka kufahamu Charles Abel ameandika makala kubwa sana katika gazeti la Mwanaspoti na story kubwa sana inayohusu masuala ya Senzo. Unajua wiki hii ilitokea daa ya tetemeko, na hapa Charles Abel na hapa Charles Abel na hapa Charles Abel akatumia fursa hiyo hiyo kupitia Mwalili kwanza na neno tetemeko.
Ametetemeka.
Na wakati huo huo pia ile story kama anavyosema Mwani ililinganishwa na tetemeko la Morrison.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni kama imekuja kwa wakati mwafaka na tetemeko la Senzo pia. Kwa hiyo nataka kufahamu mbali na story ya Charles Abel, sitaki kuharibu watu wakanunue, lakini kuna story kubwa ambayo ameandika hapa Charles Abel kwa mashabiki wanaofuatilia story zake za makala. Nataka kufahamu kwa Mwani, Lastek pamoja na Kinga Mkono, Senzo kwenda Yanga ni tunaweza tukasema ni siasa za soka.
Kwanza ni siasa za soka kwa sababu yani ni kama piga nikupige. Simba walipomchukua Morrison, Yanga nao wamecheza na Senzo, lakini sasa kwa Yanga kucheza na Senzo kwa sababu inatupa kidogo mashaka, inatetemesha nayo kwa sababu Yanga bado hawajaingia kwenye mfumo wa kampuni. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza Senzo anaenda kuwa nani, lakini baadaye nafikiri wamesema Senzo ndio atakuwa nani. Na ukiangalia tumezoea transfer za wachezaji, lakini this time imekuwa ni transfer ya kiongozi. Kwa hiyo imeleta picha fulani ambayo bado watu wanaitafsiri.
Hivi Senzo tulisema katika watu wetu wale amefikisha mwaka.
Mwaka yes.
Hajamaliza?
Amefikisha
Mwaka.
Afikisha
Siku 317.
Mwaka hujafika? Mwaka
Siku
hajafika
umefika.
337 ndo
bado
mwaka huo.
mwaka
kama siku 30,
bado siku 30
Mwaka huo
30 bado.
mwezi mzima bado.
hajafikisha bwana.
Kwa hiyo hajafikisha mwaka tunasema vile vile kwa sababu kweli idadi ya miezi
kwa miezi 11.
Ya miezi 11.
11. Na wewe toka alivyokuja Senzo nikikumbuka sasa hivi anafurahia kaenda Yanga.
Lakini sasa hivi anafurahia.
Lakini Philip alikuwa alivyomuona Senzo, huyu nakwambia hamalizi kwa alivyo hamalizi hata mwaka huyu.
Hata mimi natabiri hata Yanga pia unafikiri anataka Yanga akai.
Lakini amejitahidi.
Lakini kwangu mimi natazama kama ni proof kwamba Senzo ana utendaji mzuri, kwamba unajua si tu siasa. Nafikiri Yanga kuna kitu ameona kwa Senzo. Unajua huwezi kwenda tu kumchukua mtendaji ukamsajili mtendaji alafu aende kucheza uwanjani pale.
Anacheza namba ngapi?
Kwa hiyo nafikiri Yanga wanajua kuna kitu fulani ambacho anahitaji, eh?
Kuna hivi Lastek hivi vilabu hivi vilabu kuna ni kama kula na doto. Nikisema hivi mwana anaelewa. Kwa hiyo ndio hivyo kama ulivyoelewa.
Sasa lakini unajua Philip, Yanga inajaribu inaenda kufanya mabadiliko. Pengine wameona ni right person ambaye anaweza kwenda kufit kwenye mipango yao. Na labda nao wana watu wao wa kuchunguza chunguza, au pengine wanatumia wao watu wa Simba. Naona kuna watu walisimamishwa na nini, pengine walikuwa wanatumika kuelezea kwamba ubora ule bwana na yule jamaa anaweza kwenda kudeliver vipi kule Yanga. Kwa hiyo mimi kwangu natazama kwamba Yanga wamelamba dume.
Yeah, of course.
Wamelamba dume, lakini pia in the other side Simba kama nao wako makini, wanabidi watafute mtu ambaye anaweza kuja kuvaa viatu vya Senzo na akaweza kuachieve kile ambacho walikuwa wamekipanga. Japo mambo yao yanaweza yakayumba kidogo, kwa sababu alikuwa na mipango yoyote mwenye Mwenye ile iPad na memory card yote alikuwa ni Senzo.
Ndio hicho nilikuwa nakuja hapo. Ina maana Senzo sasa hivi anaifahamu Simba ndani nje, si
Sasa
Yes.
ndio?
kwa hiyo kama hawana plan B Simba, yani hawana mwelekeo mwingine, basi ujue kwamba mambo yanaharibika. Na naamini kwamba hata Simba baada ya Senzo kwenda huko walibidi wamalizane na wachezaji ambao labda pengine walikuwa na wachelewesha chelewesha, wakihofia kwamba Senzo kule ataenda kuuza
Anaweza akawachukua kweli.
Na kwenye anga ile pale nakumbuka wakati hiyo Chama Chama ipo ndo Chama anatajwa tajwa hivyo, amemalizana naye.
Chama bado yuko Simba.
Sio bado kwa Simba na bado ana mkataba mwaka mmoja.
Chama ngosi.
Okay, basi
Lakini unajua
Mimi labda ni nani nizungumzie kwa mtazamo fulani kwamba uamuzi wa Yanga kumchukua Senzo si mbaya
liliibuka hilo nalo.
yeah.
kama una kile wanachokiona wao kitakuwa vile wanavyokipanga, lakini naona changamoto ambayo naiona kwa Yanga kwa sasa hivi, wamemchukua Senzo juzi, walimleta yule Mleno alikuja tu hapa, lakini ikaleta maneno mengi sana, umeona. Na nakumbuka kuna wakati Wamanja alijaribu kuleta katibu mkuu kutoka Kenya, wakasema Yanga nafasi ya katibu mkuu haiwezi kuongozwa na mtu kutoka nje. Kwa hiyo nawaona Yanga wamemchukua mtu labda GSM na viongozi wana siri zaidi, lakini kwenye katiba ya Yanga haimpi nafasi Senzo kwa nafasi kubwa zile ambazo yeye anatakiwa awe nazo ili aonyeshe utendaji wake, aonyeshe kile alichokuwa nacho, kwa sababu Senzo ni mzuri kama vile ukimweka sehemu ambayo ataonyesha kile alichokuwa nacho. Sasa nawaona wananchi jinsi walivyokuwa na wana hizi nani zao, tabia zao ambazo za kutotaka sana kuingiliwa kwenye mambo yao na watu kutoka nje. Sasa sioni jinsi gani mazingira ambayo Senzo atayapata. Kwanza kwa sababu La Liga yenyewe hatujajua mpaka sasa wamefikia wapi. Kwa hiyo kwenye swala la mabadiliko Yanga kama vile wamesimama na wamekaa sehemu ambayo hawajulikani kama wanakwenda kulia au wanaenda kushoto, kwa sababu kwenye mabadiliko hatuoni zile amsha zilikuwa zinataka kuanza kuonekana kwamba hii timu inaenda kwenye mabadiliko. Tumeona La Liga, tumeona yule Mleno alikuja kwamba atakuja na mipango ambayo itaisaidia timu, alafu leo wamemchukua Senzo. Ndio maana watu wengi wanauliza Senzo anakuwa nani kwenye mfumo wenu?
Yeah.
Nafasi kama ya Senzo kuwa CEO haipo, na ni ngumu kutengeneza hiyo, lazima urudi kwenye katiba, wanachama waende wakaijadili na nini. Sasa unajadili lini katiba? Na katiba ya mabadiliko mpaka leo Yanga imegoma, imewekwa chini ya meza, izungumzwi. Kwa hiyo Senzo ameenda kama yeye mfanyabiashara, mtu anatafuta maisha, amepata opportunity, hawezi kuacha, ametumia fursa aliyoiona.
Ametumia fursa.
Kwa hiyo mimi naona Senzo yeye anafaidika zaidi na Yanga kuliko labda Yanga watafaidika naye kutokana na mfumo wa Yanga ulivyo. Labda mfumo utapobadilika na kutengeneza nafasi ya mtu kama Senzo kuwepo na kufanya yale mabadiliko yanayoonekana, kwa sababu GSM wapo, labda akae kama engineer. Sasa engineer sio hayuko Yanga. Kwa hiyo mwisho siku na siku viongozi wa Yanga watasema ah, bwana mnatuingilia. Umeona? Kwa hiyo atakutokea yale ambayo alitaka kutokea mara ya kwanza kwamba viongozi wakuja kulalamika kwamba engineer alikuwa anafanya vitu lakini akaja kuona ah, unatuingilia. Kwa hiyo naona hiyo changamoto ipo kwa Yanga jinsi gani ya Senzo anafiti vipi kwenye mfumo wao wa uongozi.
Senzo anafiti vipi katika gazeti la Bingwa? Kuna taarifa tofauti tofauti inayosema ya usajili. Simba ukuta wa chuma, Mkenya Onyango amwaga wino, yumo msaidizi wa Kagere na Boko. Hali kadhalika kuna wakili Noma anunua kesi ya Morrison. Na hapa chini gazeti la zamani la Mwani kuna gari la Azam Gwambina Yef, magari ambayo yapo katika hali nzuri sana ukilinganisha na timu nyinginezo katika ligi ambayo ina magari mazuri sana.
Basi
Lakini pia katika gazeti hili la Bingwa ukurasa wa pili wa ndani kuna taarifa inayosema Balinya nukia kutua Azam FC. Ni yule mchezaji ambaye alicheza Yanga akaenda ni kutoka
Gor Mahia.
Gor Mahia.
Uganda akaenda Yanga akacheza sijui nusu robo ile, ameenda Gor Mahia. Kwa anatakiwa taarifa ambayo iko hapa inasema mshambuliaji wa timu ya Gor Mahia anaelekea kutua Azam FC.
Inawezekana unajua Gor Mahia sasa hivi wana changamoto ya kiuchumi. Yaani wachezaji wao wamekaa muda mrefu hawajalipwa na Nilikuwa naona sasa hivi hata kuna mitandaoni kuna Wakenya wanalalamika, yani wanaongea kama wanatoa malalamiko kwamba Gor Mahia imekuwa ni feeder club ya Simba. Yani wao wanasikitika kuona.
Sina yule beki
Yani mpaka ukimchukua Josh, yani Simba sasa inakuwa imechukua wachezaji watano kutoka Gor Mahia moja kwa moja.
Kahata, kina Kagere, kina nani wote.
Walimchukua Serunku Madani, wamemchukua Kagere, Francis Kahata, walimchukua Kiongera, Rafael, na sasa hivi tena wamemchukua Onyango. Yaani huyo ni mchezaji wa tano. Lakini bado ukiangalia Tagwambi imepola mchezaji, Azam imemchukua
Mpora, Kisu.
Kisu.
Mapigano, Ambundo amechukuliwa Dodoma FC. Kwa hiyo yani timu club mbalimbali zinatumia advantage ya ligi ya Kenya kutokuwa Gor Mahia kutokuwa vizuri kiuchumi kwa nasa wachezaji wao kirahisi. Na ukiangalia Balinya kwa maana ya record tangu ameenda akitokea Yanga kidogo anaonekana anaanza kurudi akiwa na Gor Mahia kwa sababu ndo mshambuliaji wao tegemezi kwa sasa hivi.
Yanga walikuwa wanamkosea inaonekana. Hayo maoni yangu hayo.
Hapana.
Naona anashukuru ukakasi wa kuzungumza.
Na
Dante anakwenda KMC.
ukiwasikiliza Waganda wanasema wachezaji wao wengi wanashindwa kuperform katika ligi ya Tanzania.
Uganda.
Uganda, Waganda, wachezaji wa Uganda. Ukimuongelea sasa huyo Balinya. Balinya ukikumbuka wakati anakuja Yanga alikuwa katika ule msimu aliomaliza ndio alikuwa mfungaji bora wa ligi, top scorer.
Alikuwa top scorer. Na mchezaji bora.
Kwa na mchezaji bora, unaona. Kwa hiyo amekuja kama mchezaji bora lakini amekuja amefail kucheza Tanzania. Kwa hiyo wakajumlisha na wachezaji wao wengine wakasema ligi ya kina Bengo
Wakina Bengo.
Lakini mimi nadhani tatizo sio wachezaji wao wanashindwa kuperform.
kina nani.
Tatizo ni timu ambazo zinawasajili. Unajua sisi Tanzania tunasajili sana kwa takwimu. Yaani tukishasikia takwimu klabu zetu zinakuwa kama yani zinavurugwa. Lakini ukiangalia hatuangalii ile style ya mchezaji. Unajua ukiangalia kama Balinya, aina yake ya uchezaji na falsafa ya Yanga yani ni tofauti.
Zindani.
Umeona, ukija ukiangalia mtu kama Dani Sserunkuma kipindi kile anatoka Gor Mahia, anafunga Gor Mahia ya Kenya. Lakini ukiangalia namna yake ya uchezaji na namna ambavyo Simba anacheza, yani unaona tofauti.
Simba wanacheza tofauti.
Lakini amesikiza aliperform.
Alimudu.
Okwi.
Simba alikuwa na Juko tangu amekuja mpaka anaondoka ni mchezaji tegemeo.
Juko Mushiri
Okwi kila siku anakuja mpaka kaigeuza ligi kama ya kwake.
Okay, hiyo ikiwa ni tathmini ya usajili. Haya, usajili wa Morrison kwa haraka haraka.
Usajili wa Morrison bwana, tuseme
Umeleta tetemeko.
umeleta tetemeko, lakini umeonyesha mapungufu yetu. Yaani umetudhalilisha.
Yeah.
Ya kweli ya.
Yaani usajili wa Morrison umetudhalilisha sisi wapenda mpira, na kwa ujumla Tanzania umeonekana kuna vitu vinaitwa ubabaishaji mwingi umeonekana umedhihirika kwenye usajili wa Morrison.
Umetudhalilisha shida.
Jana nilikuwa namsikia Dr. Mshindo Msolla analalamika kwamba kamati sio za TFF sio zina watu ambao bado ni active kwenye timu zao, wanaongoza, wanashindwa maamuzi, wanashindwa kuyatoa. Lakini hayo yote yanaonekana kwamba sawa ni kamati zina mapungufu, lakini wao Yanga vivyo walikuwa na mapungufu zaidi. Kwa sababu gani? Wewe mchezaji wako, wewe ndio umemleta hapa. Kwa nini unampa mchezaji mkataba wa miezi 6? Umeona? Kwa nini unampa mchezaji? Kwa nini unatengeneza hilo gap la kuwepo kwa nani? Wewe unajua mchezaji, kwa sababu kama wao viongozi wa Yanga wangeenda wangemfuatilia Morrison huko alipokuwa wakati wanamfuata, sio mchezaji wa kumpa miezi 6. Kwa nini usingempe mwaka? Kwa nini usimpe miaka 2 au miaka 3?
Sasa.
Kwa nini unampa mchezaji? Yaani yale mazingira wao ndio wameyatengeneza haya yaliokuwa leo. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuzilaumu kamati kwa sababu unatafuta sehemu ya kushikilia kwamba kamati zile zilikuwa haziko fair kwako, lakini wewe ulitengeneza hayo mazingira. Umeona? Na kwa sababu Morrison amekuja, amecheza, ameonyesha kiwango. Baada ya mechi 2 au 3 mchezaji mzuri unamjua. Kwa nini usikae naye pale pale mapema, wangesaini naye mkataba ukaisha? Unaona? Kwa sababu bwana mkataba upo, tunakuongezea mkataba mwingine. Lakini wao wamesubiri mpaka mambo yamekwenda yalivyokwenda, wanakuja kulalamika. Sawa, inaweza kana kuna mapungufu ya Morrison kama mchezaji na timu yake ya usajili, na vile vile Yanga wao wakujilaumu wao wenyewe kwa sababu yule mchezaji alikuja wao ndio waliomuona, sio Simba waliomuona.
Lakini pia nani Kinga hapo nikuongezee.
No.
Haya pia ndio mapungufu ya viongozi kuwekwa kando wakati wa usajili. Tumeona mara nyingi alikuwa Engineer Hersi ndio anasajili. Haya madudu naamini kama wangeshirikishwa kina Msola pale, leo hii asingetokea sijui ya tarehe fulani kwenye page fulani kuna hiki kuna hiki. Kwa sababu wao ni wazoefu, wangejua. Kwa hiyo lile tatizo wangeliondoa mapema kabla haijafika TFF na hili lililotokea. Kwa kweli bado Soka letu.
Na mwisho wa siku muona mwekezaji kakaa mbali.
Sasa hivi umeona mwekezaji kakaa mbali.
Kawaachia
kina Msola. Na ukiangalia Msola toka sakata lianze, nafikiri kama ndio hiyo kuongea kaongea juzi. Ni jana.
Jana.
Unaona kwa hiyo unakuta hana nafasi, hana mabawa ya kujitanua kusema nafanya kitu fulani kama kiongozi.
Mimi nafikiri Yanga, viongozi wa Yanga wangetoka tu mbele kwa mashabiki, bwana tumekosea, tuangalie mbele.
Lakini wanataka kwenda
hawataki kukubali, lakini makosa wamefanya. Ukiangalia na hukumu ilivyo ni kwamba wamefanya makosa. Sasa kama wamefanya makosa, unajua saa nyingine kubali, hata kama umefeli bwana, unasema bwana mimi nilifeli kwenye jambo fulani, basi ngoja tuangalie. Lakini effect yote ndio hii, kila siku tunazungumza, mwekezaji unampa nafasi ya kufanya majukumu ambayo nyie ndio mnatakiwa kufanya.
Yes.
Nyie mmepewa dhamana na mashabiki na wanachama na mashabiki, alafu nyie mmemwachia kila kitu mwekezaji. Sasa matatizo yake ndo haya. Mwekezaji kweli ana nafasi yake ya kuwasaidia, lakini lazima afuate taratibu fulani na mifumo fulani. Sasa kama haifuatiliwi vizuri, ndo haya madhara. Tunaambiwa kwamba Morrison anasema kwamba kuna hela iliyoko kwenye akaunti hajui ni ya nani. Ingekuwa ni ya klabu angekuwa na taarifa kutoka klabu kwamba tumekuwekea kiasi fulani cha fedha, lakini
na akaunti ya Yanga ingeonekana kama akaunti ya Yanga ndio imepeleka hela kule.
Lakini last take hivi kwa Afrika ushai kuona utaratibu unaizidi hela?
Hata kweli.
Yaani kwa Afrika hela ina nguvu kuliko utaratibu.
Of course, lakini
yani utaratibu yani utaikwa kando tu. Yaani bwana utaratibu wako sasa tutaki. Kwa sababu watu wanataka furaha. Kwa hiyo watu sasa hivi watu
lakini napo ina changamoto zake ndio kama hizi tunazoziona.
Sasa ndio hivyo umenunua furaha ya muda mfupi. Lakini hiyo furaha ingeweza kununuliwa kwa kutengeneza utaratibu mzuri kwamba Yanga timu yao ya walikuwa na kamati yao ya usajili, nadhani Yanga wanayo. Kwa hiyo wachezaji wote wangekuwa wanasajiliwa chini ya kamati ya usajili. Umeona? Kwa hiyo hata engineer kama angekuwa anaenda kusajili wachezaji, lazima memba wa kamati ya usajili wawepo bega kwa bega, kwamba wote wanajua kwamba tunaenda kumsajili mchezaji fulani, tumemwangalia sehemu fulani, anaona anatufaa, anakuja Yanga kufanya kazi. Umeona? Kwa hiyo kamati nzima inakuwa inajua. Kwa hiyo ili jukumu leo lisingekuwa la kikundi cha watu fulani, ingeonekana kabisa wote wamehusika kufanya uzembe huo uliofanyika ililotokea, au wote wamefanikiwa kufanikisha hiki kilichofanikiwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio maana jana hata Dr. Msola anasema kwamba hawa waliofanya hivi wanataka kumuonyesha mdhamini wetu kwamba ni mbabaishaji, sisi viongozi sio watu wa mpira, yani wanataka kama kutudhalilisha. Umeona? Lakini ingekuwa kama Yanga kama block imeenda kufanya usajili, kama vile kocha alivyoletwa, kocha naye aliletwa vile vile na nani. Baadaye anatokea haya matatizo yanakuja. Na haya matatizo mimi naona kwa nini Yanga na walaumu. Wakati ule GSM ilivyotangaza kama kutaka kujitoa, ndio pale ilionyesha kwamba kuna gap kati ya uongozi na mfumo wa usajili na ulipaji wa mishahara ya wachezaji. Kwa sababu GSM ilionyesha kabisa kwamba bwana sisi tunajitoa, tulikuwa tunalipa hivi, sasa hivi tunaacha. Baadaye watu wakaenda chemba wakazungumza, bwana usifanye hivyo, ndio wamerudi. Ndio haya yanayotokea. Lakini wangekuwa na mfumo thabiti ambao unaenda. Simba pamoja na mapungufu yao na ujanja ujanja wao, lakini na wasifu kitu kimoja, wanaweza kutengeneza, walijifunza kwamba warudi kwenye mfumo kwamba mchezaji anasajiliwa na watu kikundi fulani, wanajua hao ndio wanaleta wachezaji wao pale. Kwa hiyo wanajua kabisa nani na nani wanaleta wachezaji Simba. Kwa hiyo hicho kimewasaidia kidogo. Japokuwa sio utaratibu sahihi. Lazima utaratibu klabu ndio itoe hela, ionekane hela inatoka kwenye akaunti ya klabu inaenda kwa mchezaji, sio mtu kwa sababu yeye ana hela zake, kwa anataka kusafisha hela zake anaziingiza kwenye mpira. Kwa hiyo ndio maana UEFA wanakataa, unaona, sheria ya usajili inabana klabu sana za Ulaya kwa sababu kuna watu wana hela pembeni wanaziingiza hela zao kwenye mpira kuzisafisha kwa kununua wachezaji, kwa kununua timu bila utaratibu. Umeona? Kwa hiyo lazima hizi vitu TFF, TAKUKURU wavikemee usajili, akaunti ya klabu ndio zile zinatumika kusajili wachezaji. Hata kama mtu ana hela atumbukiza kwenye klabu, klabu itoe hela ipeleke kwa mchezaji. Sio hivi vinginevyo.
Okay, hiyo ikiwa ni kwa upande, lakini Gwambina nao wamemaliza usajili. Labda tu nikutajie kikosi tu cha haraka haraka cha Gwambina uweze kufahamu baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji kama Mohamed Makaka, kuna mchezaji kama Ibrahim Isiaka Ibrahim, Stali Nyambe, Mohamed Hussein, Revocatus Richard, kuna Salmu Kipaga, alafu kuna Ahmad Nasoro, Anton Matogoro, Aaron Lulambo, Lamek Daniel, Baraka Mtui, Novatus Lufunga Lipuli, Alafu kuna Yusuf Kagoma, Yusuf Lwege, Salim Juma, Rajab Athmani, Saidi Mkanga na Jacob Masawe mkongwe na wengineo. Sasa kuna Meshak Abraham, Jimson Steven, Paul Nonga, Kapama Kibaden, Mahela, Jafet Makalai na Miraji Saleh. Asilimia kubwa naona kama ligi kuu hapa
Mi Gwambina bwana, unajua tunaheshimu maamuzi ya benchi la ufundi, lakini sijaona logic ya Gwambina kumchukua golikipa kutoka Zambia.
Kutoka
Kutoka Zambia huyo Nyambe. Kwa sababu unajua miongoni mwa performance, yani wachezaji ambao wana perform, wachezaji wazawa, eneo ambalo Tanzania tumebarikiwa kwa sasa hivi ni kwenye idara ya goalkeeping. Unaona? Na
hivi yule golikipa Gambina si ndio alikuwa na kitambi au sio?
Hapana, yule kipa wamepunguza makipa wawili. Wamemchukua goalkeeper wa Ruvu Shooting Makaka ambaye alikuwa very outstanding katika msimu ulioisha. Yaani ukitaja makipa ambao walikuwa wanafanya vizuri, Aisha aliongoza kwa clean sheet, kwa hiyo automatically akawa kipa bora. Lakini ukiangalia ile performance ya uwanjani, yani yule Makaka alibeba sana Ruvu Shooting, wamemsajili.
Na yule na yule kipa wa nani pia mzuri wa Coast.
Wa Coast Sudi. Sasa ndo uone changamoto ya usajili ya timu zetu.
Biashara pia
Sudi ni kipa namba 1 Coast. Kipa ambaye amefuatia kwa clean sheet. Lakini Sudi anaenda kusajiliwa KMC. Ambayo KMC ina Kaseja, ina Jonathan Naimana, ina Dennis Richard. Umeona, ambao wote ni makipa. Kwa hiyo Sudi anakuwa ni kipa wanne, na nasikia wamemsajili tena golikipa yule mtoto ambao Rahim Sheikh na wamemsajili KMC. Kwa hiyo yani ndio hicho ambacho anakifanya Gwambina sasa. Yani unamsajili Mohamed Makaka ambaye ni top performer na unamsajili golikipa wa kigeni ambaye automatically kuna uwezekano akakaa nje. Yani ni unapoteza pesa ambayo pengine ungemrise mchezaji wa timu ya vijana, kwa sababu backup goalkeeper siku zote mara nyingi unatoa nafasi kwa wachezaji wa timu ya vijana ama yule goalkeeper ambaye alikuwepo mzao. Lakini Makaka ni performer, unamchukua tena Mzambia anakuja. Sababu mimi naona shida kubwa ya mpira wa Tanzania ni striking. Yaani kama unampata mgeni, yani striker wa kigeni, wageni mara nyingi wanafanya vizuri sana kwenye ushambuliaji, lakini hatujawahi kupata shida magolikipa Tanzania.
Labda na kingine Gambino, labda wanaweza kawa wameamua kufanya hivyo, labda nao wana ndoto kama ya Namungo kwamba nao watoke walipotoka waende wakacheze mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wanataka kutengeneza, kumwekea ushindani huyo golikipa wao wa ndani na kumuongezea huyo wa nje. Lakini kingine labda mimi ninachotaka kuzungumza kwa hizi timu zinazopanda, wanapofanya usajili wa wachezaji 14, 15 wapya kwenye timu yako, 15, 14, hasa timu zinazopanda, unajua unaiacha timu yako yote iliyopambana na wewe kuanzia kwa shida na nini.
Kama Yanga. Iliyopambana kupandisha
Unatakiwa ndio kuongeza wachezaji, lakini hutaki kuongeza wachezaji wengi, kwa sababu kwanza lengo lako la kwanza kwenye ligi kuu msimu wa kwanza unaopanda, huwezi kujiwekea lengo kwamba la kufanya kufika kuchukua ubingwa au nani.
ubingwa.
Lengo lako la kwanza ni kubaki kwenye ligi ili upate kuzoea, kwa sababu hao wachezaji uliokuwa nao uliotoka nao chini wataweza kuvumilia matatizo yako yatakayokwenda, kwa sababu ligi kuu ni ndefu. Kuna wakati kuna changamoto ya pesa na nini na nini. Lakini sasa ukiwa na wachezaji ambao wengi umekurupua kutoka kwenye klabu kubwa, utakuja kusikia tu wanaanza kusema huyu mchezaji Yanga, ikija Yanga hapa anauza mechi, huyu mchezaji Simba, ikija Simba hapa anauza mechi. Au wachezaji unachukua kutoka nje unakuja kuwashindwa kuwalipa. Tuliona Singida ilijaza wachezaji kutoka nje, ikashindwa kuwalipa wachezaji, mwisho wa siku wakaanza kukimbia mmoja baada ya mwingine. Unaona? Lakini Singida ilikuwa na timu nzuri tu ambayo ilipanda nayo. Ingeweza kuongeza wachezaji wawili watatu kwa ajili ya kuiongezea nguvu kuliko kujaza timu mpya nzima. Kwa hiyo timu unapopandisha timu mara nyingi angalia wachezaji wako, kwa sababu wale wachezaji wameweza kuvumilia zile shida za ligi daraja ya kwanza. Hapa ndio unataka wazoefu, unataka wazoefu kwenye nafasi gani? Timu yako lazima utakuwa kuna sehemu unagundua hapa labda unaweza kutafuta wazoefu kwenye ule mstari wa katikati, namba 4, namba 5, namba 6, labda namba 9. Unaona, kwa hiyo mstari wa kati ukawa umeongezea nguvu kwamba unaopa ile unaofanya ule mtu wa mgongo wa timu uimarike kwa watu ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo una haja ya kujaza wachezaji wa pembeni wapya, si unatua gharama bure ambayo hutakiwi kuitumia. Alafu matokeo yake wale wachezaji wanakuwa sio wenyeji wa lile eneo. Kwa hiyo watu wanakuwa ile timu tena wanaichukia. Huyu amemwacha mtoto wetu huyu hapo, wakati huyu alikuwa anapambana kila siku na hii timu. Umeona? Kwa hiyo unatengeneza tena ile timu inajitenga na watu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakosa mashabiki uwanjani kwenye mechi zako za kawaida, kwa sababu tu watu wanaona ile timu sio sehemu ya timu yao. Kwa hiyo umewaondolea timu kwenye eneo lao ambao wao walikuwa wanaiamini ile timu inakuja kwa ajili ya kuwasaidia watoto wao kuonyesha vipaji vyao na wenyewe waende mbele zaidi. Kwa hiyo ndio tatizo ambalo naliona kwenye timu zetu.
Sitafurahi kama sitasoma benchi la ufundi la Gwambina. Ulisema pale awali linaongozwa na
Mkurugenzi wa
Mkurugenzi.
mzee wa Kusinya,
ufundi.
Jackson.
mkurugenzi mzee wa Kusinya. Lakini katika gazeti la Mtanzania wanasema tuangalie safu ya timu ya Gwambina. Tunaizungumzia Gwambina kwa sababu ni timu ambayo imepanda ligi, na akitajwa kwamba Zahera ni miongoni mwa watu wanaoweka chumvi katika hilo benchi la ufundi. Kwa hiyo kuna Selemani Kisendi, mbali na Zahera, kuna Selemani Kisendi ambaye ni kocha wa viungo, kuna kocha wa makipa Kibwana Nyogoli, alafu kumbe huyu tutamuona sana, kuna meneja wa timu Mrisho Gambo.
Sio yule unayemjua, lakini
Huyu anaitwa Selemani Mlisho Gambo.
Sawa sawa, mimi nimesoma tu. Mtunza vifaa. Unajua ukilinki una linki tu.
Inaongeza ladha.
Godfrey Daniel na daktari wa timu ni Elisha Cosmas.
Kocha mkuu nani?
Kocha mkuu ni Novatus
Kocha si ndio Selemani Kisendi huyu? Kocha hawajataja bado.
Fulgence.
Hajamtaja kocha mkuu ndo Mwinyi.
Lakini kwenye kurasa yao niliona wamemwacha yule yule ambaye alipandisha timu, lakini kwa nature ya soka letu ukiletewa mkurugenzi wa ufundi pale alafu unaona kabisa ni kocha mzoefu na kocha nani anajua vizuri, kama juzi ulivyozungumza kwamba wachezaji wanaopandisha timu wavumiliwe. Sasa pengine Gwambina nao wanamvumilia huyo kocha, akipoteza mechi moja mbili wanamweka pembeni, wanampa Zahera timu.
Mtoa. Wanaleta mzee wa kusini.
Unakumbuka kisa cha Yanga na nani?
Kwa hiyo
As.
Nansi na nani na Lwandamina.
Mina
Ndio mambo kama haya, yani unatengeneza cheo ambacho
ndo kama haya,
Na Tanzania, na kwa soka la Tanzania hakuna cheo kibaya kama cha mkurugenzi wa ufundi kwenye timu.
Kina disturb wengine.
Yaani iko cheo mimi nakiogopa sana kwa, yani hicho kuna mawili. Yaani ukiona mtu kateuliwa kwa mkurugenzi wa ufundi, aidha kocha aliyepo anatakiwa aondoke au yeye anatolewa pale anawekwa pale ili watafutie sababu ya
kama aondoke au yeye ndo anatakiwa aondoke, anatolewa pale kupelekwa aondoke.
Okay, tuhitimishe mjadala wetu.
kumuondoa.
Unaona hiyo picha hapo ni pambano la linalokuja la ngumi mara baada ya hapo jana. Huyo ni kati ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe ambao wao watapambana hapo tarehe 28 ya mwezi huu, ikiwa ni pambano lingine la ngumi linalofuata.
Mpendeza jamaa.
Hebu tusikilize sehemu ya hapa ambapo waliitwa hawa wababe kwenda kuzungumza hasa kuzungumzia pambano lao linalokuja tarehe 28 ya mwezi huu wa 8, ikiwa ni back to back ya pambano ya ngumi.
Sawa.
Kwa hiyo tuseme kwamba hilo ni pambano linalofuata, na jana ilitokea sekeseke kama Abel, wewe Abel ulifuatilia au kuona hapa walipokutana hawa wababe
Kipande hiki nilikuwa bado kilinipita.
kilikupita?
Kilikuwa saa ngapi? Mimi mwenyewe sijakiona.
Walipanda, unaona hapo walivyokutana wababe hao ambao watakutana tarehe 28 ya mwezi wa 8 katika ukumbi katika uwanja wa Uhuru, pambano ambalo linatajwa pia kuwa na mvuto wa aina yake katika kuelekea kulipamba pambano hilo lao. Kwa hiyo ni pambano jingine zuri.
Sema vile nilikuwa na ushauri mmoja. Unajua kuna michezo yani napongeza sana maandalizi ya ile pambano. Ilikuwa very superb ile la jana. Lakini pia watufikirie sisi Waswahilini. Yaani mtufikirie sisi wa Uswahilini.
Naam.
Yaani unajua ngumi kuna watu hatujazoea yani kwenda sehemu, unajua makochi nini kuangalia ngumi. Unajua yani kuna michezo yani unajua vibe, unaona kama hivi uwanja wa Uhuru. Pale ni sehemu ambapo yani mtu hata mimi wa Uswahilini yani naweza nikajiona, nadhani ushanielewa. Sio
Nimekuelewa. Jana uliona sofa zile pale ndo ukaona Haikufai nani?
Sasa mtoto wa Manzese, unajua ngumi zina maeneo yake. Mabibo, Manzese, Keko.
Huko ni training.
Yaani kwanza kuna eneo lenyewe naona kama ile eneo alinihusu.
Lakini kwa kupelekwa maeneo kama haya ni kwamba ngumi inaongezewa thamani, kwamba unapeleka kama sehemu kama Mlimani City sio sehemu ndogo, na ni sehemu ambayo nafikiri inaonyesha ile thamani kwamba tunatoka kwenye maeneo yenye vumbi, tunatoka kwenye maeneo ambayo yako vizuri, tunaenda kwenye eneo la
Wasiwasi alikimbia jana baada ya kuona zile purukushani, siwe tabu.
Kwani hajipendi?
Siwe tabu ngumi isije ikaning'ang'ania mimi. Okay. Hayo ndio ya leo katika kurasa za mwisho. Machache tu tumezungumzia kuhusiana na swala la usajili kwa kiwango kikubwa sana, na wiki hii basi yakiwa alojiri pamoja na Onyango pamoja na wachezaji wengine wa Yanga ambao pia nao wameweza kuwepo na Morrison pia. Kwa hiyo hayo akiwa ni katika upande wa magazeti kwa wiki hii, na bila shaka basi tuta kujuza nini ambacho kinafuata katika magazeti yajao, ikiwa ni namna ambavyo tunazidi kusogea karibu na siku ya mwisho ya kufunga dirisha la usajili mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo zile zote zile sija katokea tena ya Morrison yafanywe mapema, bado siku nyingi sana, bado leo tarehe 14, 15 leo. Kwa hiyo bado siku nyingi, bado 15 kamili.
Kuna siku 15.
Watu hao wameshaingiza katika zile system za FIFA kabisa mapema, isiwe tena mambo TMS, isiwe tena mambo ya kwamba sikuelewa. Gwambina wamemaliza, nafikiri watakuwa wamemaliza Gwambina. Kwa sasa tuna mengi. Asante sana Lastek pamoja na Mwani pamoja na Abel pamoja na King katika kuwakilisha leo katika magazeti ya mwisho, na nikutakie weekend njema, na muda si muda basi unaweza ukapata pambano michezo mingi ya jana ambayo imechezwa ngumi ambayo ilichukua takriban saa 9 hivi hadi kukamilika kwake. Kwa hiyo kama ulikosa jana, uliwahi kulala, basi utaweza kufuatilia mapambano hayo moja baada ya jingine. Kwa nukta hiyo basi nafika tamati. Weekend njema.